Leo katika kikao cha kusikiliza rufaa ya wasanii ambao walikuwa ni Whozu Billnass pamoja na Mbosso, alikuwepo pia msanii Nay wa Mitego ambaye yeye pia rufaa yake ilikuwa ikisikilizwa, ambapo katika kusikiliza rufaa ya msanii huyo ya kupinga kufungiwa kwa wimbo wa Amkeni, ambacho kiliongozwa na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro, kimeweza kuahirishwa kusikiliza rufaa ya msanii huyo kutokana na kuwepo kwa shauri la msanii huyo kwenye Mahakama ya Haki Afrika Mashariki. Sasa Nay wa Mitego kumbe aliwahi kwenda kuwasilisha kupitia Mahakama ya Haki Afrika Mashariki. Sasa Nay wa Mitego kumbe aliwasilisha rufaa ya kupinga kufungiwa kwa wimbo huo, ambapo rufaa hiyo haikuweza kusikilizwa kutokana na shauri hilo kuwa kwenye vyombo viwili vya kutoa haki, jambo ambalo limesababisha jopo lilokuwa limejipanga kusikiliza rufaa hiyo kuisogeza mbele ili kusubiri maamuzi yatakayotolewa na Mahakama ya Haki Afrika Mashariki, ambako shauri hilo litangulia kupelekwa hapo awali. Katika kikao hicho kilichofanyika leo Novemba 14 jijini Dar es Salaam, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro amekutana na msanii huyo pamoja na wasanii wengine, lengo ni kusikiliza rufaa zao. Lakini wengine ambao walikuwa wamehudhuria katika kikao hicho ni pamoja na naibu waziri Hamisi Mwinjuma, katibu mkuu wa wizara hiyo Gerson Msigwa, katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA Dr. Kedmon Mapana pamoja na viongozi wengine wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hiyo sakata la Nay wa Mitego liliweza kuahirishwa kuweza kusubiri maamuzi yatakayotolewa na hiyo Mahakama ya Haki ili ndo wizara pamoja na baraza liweze kuona ni namna gani litatoa maamuzi yake.